Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Rais wa Marekani Joe Biden ametoa msimamo wa Marekani endapo Israel wataamua kulipiza kisasi kwa Iran kufuatia shambulio la makombora ambayo 99% jeshi la Israel wanadai ya kwamba 99% makombora hayo yalinaswa na 1% pekee ndiyo iliyobahatika kupenya katika anga ya Israel, lakini maafa yake sio makubwa. Ni mtu mmoja tu ambaye ni mtoto mdogo alijeruhiwa, lakini 99% ya makombora yote yalinaswa. Hivyo Israel kwao imekuwa ni mafanikio makubwa mno kuweza kuzuia 99% ya makombora ambayo yalirushwa na Iran. Kwa nini Marekani inakataa kuiunga mkono Israel katika kulipiza kisasi dhidi ya Iran? Ni swali ambalo hata wewe unaweza kuwa unajiuliza. Ni kwa nini Marekani ambayo imekuwa ni msaada mkubwa wa Israel katika mapambano ambayo yanaendelea katika ukanda wa Gaza, lakini pia baada tu ya Iran kuweza kuishambulia Israel, tumeshuhudia rais wa Marekani Joe Biden amelaani vikali mashambulizi hayo, lakini kwa upande wao kama Marekani wamesema kwamba hawatajihusisha kwenye mgogoro endapo Israel watachukua jukumu au maamuzi ya kulipiza kisasi kwa Iran. Ikulu ya White House imeonya Israeli kuwa Marekani haitashiriki katika mashambulizi yoyote ya kulipiza kisasi dhidi ya Iran kwa mujibu wa maafisa wakuu. Zaidi ya ndege 300 zisizokuwa na rubani na roketi zilirushwa dhidi ya Israeli, jambo ambalo Iran ilisema ni kujibu shambulio la Aprili 1 dhidi ya ubalozi mdogo nchini Syria. Takriban silaha zote zilidunguliwa na wanajeshi wa Israel, Marekani na washirika wao kabla ya kufika malengo yao. Maafisa walisema Joe Biden aliitaka Israel kuzingatia majibu yake kwa uangalifu. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumapili, afisa mkuu wa utawala alisema rais wa Marekani Joe Biden alimwambia waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kufikiri kwa makini na kwa mikakati kuhusu jinsi majeshi yake yatajibu hatua hiyo ambayo haijawahi kushuhudiwa na ambalo ni shambulio la kwanza la moja kwa moja ambalo limefanywa na Iran nchini humo. Afisa huyo aliongeza kuwa utawala wa rais wa Marekani Joe Biden unaamini kuwa Israeli ilipatia katika makabiliano hayo ambayo yalianza wakati makamanda wakuu wa jeshi la Iran walipouawa katika jengo la ubalozi mdogo wa Iran nchini Syria. Takriban 99% ya makombora, ndege zisizokuwa na rubani na makombora baharini yaliyorushwa wakati wa operesheni ya kulipiza kisasi ya Iran yalinaswa. Ndege za Marekani na vyombo vya majini vilirusha makumi ya makombora kutoka Iran wakati shambulio hilo lilipotokea. Zaidi ya ndege 80 ambazo hazikuwa na rubani na takriban makombora 6 yalitunguliwa na ndege na meli za Marekani au jeshi la anga la Iraq. Mazungumzo kati ya rais wa Marekani Joe Biden na Netanyahu yalifanyika wakati wa janga muda mfupi baada ya shambulio hilo ambalo lilijumuisha takriban makombora 100 ya balistiki kuruka kwa wakati mmoja kuelekea Israel. Wakati wa simu hiyo, viongozi hao wawili walijadili jinsi ya kufikiria juu ya mambo na Bwana Biden akisisitiza kwamba Israel imefanya vyema. Katika mfululizo wa video zilizotangazwa kwenye mitandao ya Marekani mapema, msemaji wa usalama wa taifa John Kirby alikariri kuwa Marekani imeweka wazi kwa Israel kwamba inataka kuepusha mzozo mkubwa. Maafisa wakuu walisema ujumbe sawa na huo ulitumwa kwa Iran kupitia njia za kidiplomasia. Bwana Kirby na afisa huyo wote walisema Marekani itaendelea kuilinda Israel, lakini wakafutilia mbali jibu lolote la shambulizi kutoka kwa Israel. Msimamo huu umekosolewa na baadhi ya wabunge wa Marekani na maafisa wa zamani wa vyama vyote viwili vya siasa. Mwakilishi wa Ohio Republican Mike Turner, ambaye anahudumu kama mwenyekiti wa kamati ya ujasusi, alisema maoni ya Bwana Kirby kuhusu utatuzi wa mzozo huu yalikuwa ni mabaya. Tayari inafanya hali kuwa mbaya zaidi na utawala unahitaji kujibu, aliiambia NBC. Pia John Bolton ambaye alikuwa ni mshauri wa usalama wa taifa wakati wa Rais Donald Trump alisema kuwa Marekani inapaswa kuungana na Israel ikiwa itachagua kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya mpango wa nyuklia wa Iran. Baada ya shambulio la Iran dhidi ya Israeli, spika wa bunge Mike Johnson alisema shirika hilo litajibu tena kutuma msaada wa kijeshi kwa Israel, yaani watajaribu tena kutuma msaada wa kijeshi kwa Israel. Majaribio ya Hapo awali ya kutuma msaada zaidi kwa Israel yamekwama huku kukiwa na wito wa kidemokrasia wa kutaka msaada huo ujumuishe pia misaada kwa Taiwan na Ukraine. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa, lakini kubwa zaidi endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu. Hii ni Uhuru Media Online.